Homwa Auto Fault Check. Leo tupo na BMW X3 ya mwaka 2013 ambayo ni engine N20. Yes, ya mwaka 2013 tulikuwa tunaifanyia uchunguzi wa diagnostic checkup. Kazi imeanzia hapo kwa kufanya diagnostics. Yes, baada ya kuendelea kufanya diagnosis hapo kuangalia error code gani ambayo imedetect kwa kulingana na checkup iliyofanyika ni Home Automotive Fault Check. Yes, tuko hapa tunaendelea kuifanyia uchunguzi. Hii ni BMW X3 ya mwaka 2013. Yes, ni mwaka 2013. Error code kibao zikaanza kujitokeza hapo kama nne. Tukaanza kuchambua error code moja moja na kuanza kufuatilia ili kuona ni error code gani ambayo tunaweza tukadili nayo kwa sababu ya tatizo lililojitokeza kwenye gari. Yes, error code ambayo tuliotengeneza ni ya camshaft stuck. Tukasema okay, kama camshaft stuck sensor, basi wacha tuanze kuhangaika na camshaft sensor kwanza, tuangalie je ina uchafu. Tukaanza kuchunguza hapo camshaft sensor zote upande mmoja, nikaifungua. Kuifungua kuicheki hapo, sema niifungue na nyingine sasa ili niweze kuisafisha nayo kama hiyo nyingine ambayo nilivyoifungua. Yes, nikaifungua na nyingine hapo zote mbili, nikasema zote okay, nizifungue engine ya sasa hiyo hapo ambayo ni N20 engine. N20 engine ya 2013 BMW X3. Kweli camshaft hapo nilivyoifungua nyingine, nikasema nisafishe. Nikasema hapa nifungue na kitu kingine hapa ambao kama ni VVTi katika gari nyingine, lakini sasa hapa nikasema nikifungua kitaratibu hapa kisije kakatika, hii ni issue nyingine. Nikaitoa hapa kitaratibu hapo na tester yes, nikaanza kuitoa taratibu na tester, okay, nikaanza kukitoa hicho hapo. Nikakitoa kisensa bwana hicho, kukiangalia kukibonyeza hapo kiko fiti. Ah, okay, hakina shida. Nikasema okay, anyway, basi acha nibonyeze na kule kama kuna shida, kama imestaki. Kubonyeza hapo inabonyezeka vizuri. Inacheza huku na kule. Okay, inacheza vizuri basi okay. Wacha nifungue nayo upande wa pili nayo pia hivyo hivyo nione itakuwaje. Nikasema nizifungue zote mbili. Mazoezi yashaanza kuwa mechi bwana. Nikasema nifungue nozzle zote ili nitoe top cover. Nikafungua hapo nozzle zote common rail. Nikafungua top cover hilo hapo nikalinyanyua bwana. Pale kuangalia naona kitu kimelala. Sasa hichi ni kitu gani? Nikasema hata lazima nikitoe hichi kitu. Kidude gani hichi?
Chini hapa ipo kimekuta.
Nikaanza kuhangaika nacho kitaratibu. Nikaanza kukishika kule. Macho hiki kidude kimekatika. Hebu ngoja nihangaike nacho nikitoe ili nione ni nini. Kweli nikaanza kuhangaika nacho. Hangaika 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 na huku hangaika na kule.
Bado sensor ipo loose.
Bado hakijatoka. Hichi kidude na kinanichezesha. Nikasema okay, kitajua tu lazima nikitoe. Haya, nikaangalia vizuri hapo. Okay, angalia hapo jinsi nitakavyoweza kukitoa. Hicho kidude kila nikihangaika nacho bado hakitoki. Ila hakiki kitatoka sasa hivi hapa, hakina shida hicho.
Dampa hiyo, dampa imekata kabisa.
Si nikakitoa bwana. Kumbe dampa imekatika ise. Kumbe dampa imekatika, ndio maana ikawa inatoa ile kodi ya camshaft stuck.
Unaona hiyo dampa hiyo, na ndio maana ile kodi inakuja camshaft stuck.
I say. Hii ni BMW X3 hiyo imetoa kodi ya camshaft stuck, kumbe dampa imekatika.
Kumbe cheni inakuwa loose kwa sababu ya dampa kukata.
Nikasema okay, hamna neno. Inabidi hapa tumtaarifu tu mwenyewe ili aweze tubadilishe dampa zote hizi, sababu dampa moja imeshakatika.
Hiyo ni BMX3 N20 engine
Okay. Ehe, kwa hiyo hapo camshaft stuck hii kodi kumbe ndo maana ikawa inaletwa na hii dampa iliyokatika.
ya 2013.
Ah, okay, nikaelewa sasa. Sasa baada ya kutatua kujua uchunguzi nikaona okay, basi nikarudishia kila kitu hapo, gari nikaweka hapo fresh kila kitu, nikasema okay, sasa ngoja nikaangalia sasa error code gani ambayo tena ita detect baada ya kurudishia kila kitu. Ila kile kidampa nikakitoa. Nikaja kuangalia hapa kodi gani ambayo itayotoa. Kuja kupima hakuna kodi hata moja, kodi zote hakuna. Error code detected no, hakuna. Kweli nikasema basi hiyo bomba hiyo imekaa safi. Homwa Automotive Fault Check.